Halo ndugu wasikilizaji, watu ambao mnapenda kujua mambo mazito mazito mapya, ambapo siku ya leo ningependa niwaletee mada nzuri ambayo watu wengi hupenda kuisikiliza au kujua. Wengi huwa wanapenda kufahamu kwamba Wayahudi walikuwa na falme ngapi. Hii ni mada nzuri sana ambayo watu wengi hupenda kufuatilia na kutaka kujua kwamba Wayahudi walikuwa na falme ngapi. Sasa kwanza kitu ambacho natakiwa tujue ni kwamba Wayahudi ni jamii ya watu waliotoka katika uzao wa Abraham au Ibrahimu ambaye wengi humtambua kuwa ni baba wa imani, ambapo ni kwamba kila mtu huwa anaamini hivyo, awe Muislamu awe ni Mkristo, huamini ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Hivyo basi vile vile tunatakiwa tujue kwamba falme humaanisha nini? Falme humaanisha utawala ambao kiongozi mkuu wa jamii husika huitwa mfalme, na mara nyingi wafalme walikuwa wakichaguliwa na Mwenyezi Mungu, sio kuwekwa tu hivi au kupigiwa kura. Kwa hiyo hilo inabidi lifahamike, lakini vile vile tunatakiwa tujue historia ya Wayahudi. Historia ya Wayahudi ni pana. Historia ya Wayahudi ni pana sana, hivyo tugusie kwa ufupi alafu twende kwenye mada yenyewe. Awali Wayahudi walipokuwa wametoka utumwani Misri, utumwa uliodumu miaka 400, walipofika Kanaani kwa shida, safari iliyo wagharimu miaka 40 jangwani, Mungu ndiye alikuwa ni mfalme kwao. Ina maana kipindi kile kulikuwa bado hajawepo mfalme katika Waisraeli, yani maanake walikuwa wanamsikiliza Musa, lakini mfalme alikuwa ni Mungu. Baadaye walianza kutaka Mungu amweke mfalme wa kibinadamu, unaona, awatawale ili wawe kama mataifa mengine. Kimsingi Mungu alihuzunika mno, akakasirika, lakini baadaye Mungu akakubali ombi lao. Kipindi kile Samueli ndiye alikuwa anazungumza na Mungu kwa niaba yao. Yaani baada ya kuwa imeshapita miaka mingi, watu wameshaingia Kanaani, wameshazaana, wameshaongezeka, imeshakuwa ni taifa. Kipindi kile aliyekuwa ni mtu ambaye ni kama mediator, yani mtu ambaye anawaunganisha Waisraeli na Mungu alikuwa ni Samueli. Mungu akamkabidhi Sauli mikoba awe mfalme juu yao, lakini alisema hii kitu mlichokitaka kinaweza kikawaletea shida, japo ni haki yenu mlivyotaka, lakini Mungu akaamua kuwakubalia kwa kuwa yeye naye anajua binadamu wana ile yani mtu kuwa na utashi, Utaki kufanya kitu fulani, unataka ufanye kwa jinsi unavyojisikia. Kwa hiyo Mungu akakubaliana na hiyo hali. Kumbuka walikuwa wakiitwa Israeli kama taifa wakati Sauli anaanza kutawala. Yaani maana yake kuitwa Israeli, Israeli maana yake ni jina la mtu aliyekuwa anaitwa Yakobo ambaye ni baba yao wote waliokuwa kabila 12 zile za Israeli. Wote walitoka katika viuno vya huyu mtu anaitwa Yakobo. Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Nafikiri hicho kisa mnakijua mkifuatilia. Ila baadaye Sauli alienda kinyume na maagizo ya Samueli, kuhani. Alafu Sauli akaanza kuwa mkaidi. Ndipo Mungu akamtuma Samueli aende kwa mzee mmoja anayeitwa Yese ambaye ndiye alikuwa babaye Daudi kipindi hicho. Samueli akampaka mafuta ya upako Daudi. Daudi alikuwa bado ni mdogo na Alikuwa anachunga kondoo. Daudi akawa ameingia siku moja vitani, akaamua kupigana na Goliath ana kwa ana. Watu wakashangaa mtoto mdogo kama yule, lakini Goliath siku ile alikufa. Goliath alikuwa ni pande la mtu, mtu mrefu sana. Alikufa kwa jiwe dogo tu. Baada ya hapo Sauli alimpenda. Na baada ya kuwa ameshampenda, baada ya kuwa Sauli amempenda Daudi, basi akampeleka akaingia kwenye jeshi akawa anatrainiwa. Lakini alipokuwa mkubwa na akawa shujaa, Sauli alimuonea wivu. Hivyo Daudi akawa anakimbia, anakimbia kimbiana na mkimbia, asionekane kwa Sauli. Baadaye Daudi alirudi Israeli baada ya miaka kadhaa. Alafu baadhi ya makabila katika wana wa Israeli wakamuunga mkono, likiwemo kabila la Yuda, awe mfalme juu yao. Hivyo zikatokea falme mbili, yaani Yuda na Israeli. Ina maana ufalme wa Yuda ulikuwa chini ya mtawala anaitwa Daudi, na Israeli aliyekuwa ni mtawala kule alikuwa ni Sauli. Lakini Sauli kipindi hicho yeye akaja akamtokea baadaye matatizo matatizo akaishia kufa. Ina maana kipindi hicho Yuda makao yake makuu yalikuwa ni Yerusalemu, alafu Samaria ndiyo ilikuwa makao makuu ya Israeli. Asanteni sana.